Mtazamaji wa Kusini Online TV, hapa ni katika jengo la ofisi za Bodi ya Korosho Tanzania ambayo makao makuu yake yapo hapa mkoani Mtwara. Kusini Online TV imefika katika ofisi hizi kwa ajili ya kufuatilia taarifa zinazowahusu wakulima. Taarifa hizi ni kuhusu uhuishaji wa kanzidata wa taarifa za wakulima, ambapo Bodi ya Korosho nchini imeweka mkakati wa kufuatilia taarifa hizo ili kupata idadi kamili ya wakulima wanaolima zao la korosho hapa nchini. Na sasa tumsikie mkurugenzi wa Bodi ya Korosho nchini Francis Alfred akielezea juu ya mpango huo.
Na katika uhuishaji wa safari hii tumeboresha sana. Kwanza tutatumia vitabu. Tunavyo vitabu mahususi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya usajili wa wakulima. Hapa nitaonyesha hii mojawapo ya kitabu ambacho tunacho hapa. Kwa hiyo tutatumia vitabu ambavyo wakulima kwanza tutachukua taarifa zake na tutaandika kwenye hiki kitabu. Tutaingiza taarifa za mkulima kwenye kitabu. Lakini pamoja na kuingiza kwenye kitabu pia tuna simu janja ambapo pia tutachukua taarifa pia kwenye simu janja, lakini pia tutachukua na alama za vidole kupitia hii mashine ambayo inachukua alama za vidole. Pia tutachukua alama ya kidole. Lengo letu tuweze kumtambua mkulima kwa majina, alama ya kidole, tutachukua picha pamoja na kupima ukubwa wa mashamba na kupata idadi ya mikorosho. Kwa hiyo katika uhuishaji wa kanzidata safari tunaenda kuchukua taarifa zote ambazo ni za muhimu. Kama ambavyo nimesema, tutachukua picha ya mkulima, tutachukua alama ya kidole, tutachukua ukubwa wa shamba, tutahesabu idadi ya mikorosho pamoja na taarifa zingine zote za ukubwa wa shamba na eneo ambalo huyo mkulima anakaa.
Hata hivyo, mkurugenzi anasisitiza kuwa zoezi hili ni muhimu kwa wakulima kwa sababu endapo mkulima atakosa kusajiliwa, kuna uwezekano mkubwa wa kukosa nafasi mbalimbali na fursa mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa pembejeo za bure ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali.
Kwa katika mpango huu kila mkulima wa korosho atatakiwa kusajiliwa. Yaani lazima kila mkulima wa korosho ahakikishe anasajiliwa. Mkulima ambaye hatasajiliwa hatopata pembejeo katika msimu ujao. Kwa hiyo napenda sana niwasisitize wakulima wa zao la korosho kwamba tutaanza zoezi hili, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kila mkulima ahakikishe kwamba anasajiliwa. Mkulima ambaye hatasajiliwa, tutakapoanza ugawaji wa pembejeo hatastahili kupata pembejeo. Wakulima ambao watapata pembejeo katika msimu ujao watakuwa ni wale tu ambao watakuwa wamesajiliwa na mfumo watakwenda kuanza kusajili kuanzia mwezi wa kwanza. Na uzinduzi sasa wa usajili tutaufanya tarehe 4. Tutafanya tarehe 4 mwezi wa kwanza katika manispaa ya Mtwara, ambapo tutafanya huo katika kata ya Naliendele, mtaa wa Sogea, ndio tutafanya uzinduzi tarehe 4.
Kutokea hapa makao makuu ya Bodi ya Korosho nchini, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Online TV, na kusihi mtazamaji usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Kusini Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali yanayotokea ukanda huu wa kusini mwa Tanzania.